Na niseme tu kwamba Afande RPC mkoa wa Kigoma, Afande Philemon Kahabi Makungu, anawashukuru sana sana kwa uwepo wenu hapa na sisi pia jeshi la polisi kupata eneo la kuzungumza na kuweza kubadilishana mawazo na viongozi wa dini. Afande anawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana rafiki yangu, mtumishi mwenzangu Mr. Petro Ngwanji, afisa ustawi mkoa, viongozi wa dini kwa ujumla wenu, mashehe na wachungaji, lakini pia watumishi wenzangu, maafisa ustawi kutoka One Stop Center, lakini pia afisa maendeleo manispaa, afisa ustawi manispaa, wawezeshaji wetu kutoka shirika la Bucket, waandishi wa habari, kwa ujumla itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya utambulisho huo, ni vyema tukalijua dawati la jinsia. Nina imani kwamba mnalifahamu vizuri, lakini niwakumbushe kidogo tu kuhakikisha kwamba dawati la jinsia ni kitengo ambacho kiko ndani ya jeshi la polisi. Kazi yake kubwa ni kushughulikia masuala yote ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, lakini pia ukatili kwa watoto. Tunaposhughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, tunapozungumzia watu wakubwa, lakini pia tunatoa kipaumbele zaidi kushughulikia masuala ya watoto, kwa sababu kama umeona wawezeshaji wote waliopita wanazungumzia watoto, na sisi sote tulioko hapa, wachungaji, polisi, afisa maendeleo. Afisa maendeleo ametoa ushuhuda kwamba naye alikuwa mtoto, anamsikia afisa maendeleo, afisa ustawi, polisi. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa mtoto, lakini na mimi sasa nasimama hapa kuzungumza nanyi nikiwa katika umri huu. Kwa hiyo ni lazima dawati la jinsia lizingatie maslahi mapana ya mtoto ili tuweze kutengeneza taifa lililo bora la kesho, ili wawe wachungaji wazuri, walimu wazuri, maaskari wazuri, lakini kupata viongozi wa ngazi za kitaifa na level zingine ambazo watatuongoza katika hekima na busara kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda vizuri. Sasa kazi ya hichi kitengo cha dawati la jinsia ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kinashughulikia matukio yote ya ukatili kwa kuhakikisha kwamba wanawasikiliza wahanga, lakini wanapeleleza kesi hizi katika ustadi wa hali ya juu kwa kushirikiana na idara mbalimbali zikiwemo ofisi za mashtaka, lakini pia kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii, kushirikiana na wenzetu wa Stop Center, mahakama kuhakikisha kwamba haki ya mhanga inapatikana. Sasa nini kiendelee kutendeka katika dawati la jinsia? Tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora zaidi kwa wahanga ili wahanga waweze kujisikia kwamba wako katika eneo zuri na ambalo linatoa huduma bora na salama. Na ndio maana ukifika katika vituo vyote vya polisi Tanzania nzima, hizi ofisi zetu zimetengwa rasmi ili kuondokana na ile hali ya kadhia, mazoea ya kazi za kipolisi ambazo zimefahamika kwamba mimi niko chumba cha CRO napokea mtu wa unyang'anyi wa kutumia silaha au mwizi au kibaka. Wakati huo huo napaswa nimsikilize mama au mtoto ambaye ameshafanyiwa ukatili. Ile motion yangu kama afisa wa polisi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu jambazi nitamtreat tofauti. Wakati huo nataka sasa nibadilike tena niende kamhudumie ambaye kuna mwathirika wa ukatili. Si unaona sasa, unatoka kwenye mtu ambaye ameshamfanyia mtu kitendo kibaya, unampokea CRO, wakati huo urudi sasa jeshi la polisi, lakini kwa kupitia serikali yetu ikaona ni vyema kutenganisha haya maeneo ili tuweze kuwasikiliza waathirika wetu katika hali ya kiusalama zaidi. Na ndio maana ukifika watakwambia tu, hata kama umefika CRO, mimi ni baba mchungaji, mimi ni shehe, nimekuja kuelezea issue ya ukatili, watakwambia no, kuna jambo liko wapi kule. Na ndivyo hivyo tunavyowafundisha askari wetu kuweza kutoa hizo customer care ili wawaelekeze wananchi wafike katika jengo husika ili waweze kupata zile huduma zilizo bora. Sasa basi, nini kinafanyika katika dawati la jinsia na watoto? Ni kuhakikisha kwamba tunakuwa wasiri. Ni jambo muhimu sana na linalosisitizwa na viongozi wetu wa ngazi za juu, tukianzia pande ya RPC na viongozi wengine, kwamba ni lazima sisi maafisa tuwe wasiri ili kuhakikisha kwamba watu tunaowahudumia tunatunza ule utu wao na heshima yao. Ikumbuke kwamba matukio haya ya ukatili, kama hatutokuwa wasiri katika utoaji wa huduma hizi, yanaweza yakasababisha mtu au mtoto Kufanya maamuzi mabaya, kwa sababu mtoto X amebakwa, lakini ukumbuke mtoto X si ridhaa yake ya kubakwa, anahitaji akue, akawe shehe, akawe mwalimu, akawe mkurugenzi, akawe afisa maendeleo, akawe askari. Sasa kama hatutatunza usiri wake, kesho kutwa mtoto amekuwa, anapokwenda kwenye jamii, jamii inasema msichana yule alibakwa. Sijui tunaelewana? Inakuwa kwamba sasa yule msichana hata ile hali ya kutaka kupata mwenza wake, hata ile hali ya kutaka kwenda kufanya kazi, ule moyo unakuwa haupo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitizwa na tunapewa semina kwa kushirikiana na wadau wetu, lakini serikali kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa ziwe bora ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama katika kuyashughulikia vitendo hivi vya ukatili. Hello. Hello. Tunapata kidogo elimu eh? Sasa basi, pamoja na matukio ya ukatili, wenzetu washazungumza sana maeneo ya aina za ukatili, takwimu za ukatili, lakini mimi pamoja na kuelezea masuala ya ukatili, pia nimeelekezwa na afande nigusie masuala ya lambalamba na kamchape. Hatuwezi tukaacha sisi kama watu wa ukatili. Lambalamba na kamchape sasa hivi imeleta ukatili mkubwa katika maeneo yetu, vijiji, mitaa, kata, tarafa, wilaya, lakini pia kwa mkoa wetu wa Kigoma kwa maeneo mengi. Sasa kwa nini tunaposema tunakutana na viongozi wa dini? Nyinyi ndio wa kutuongoza mbele, nyinyi ndio wasimamizi na ndio mnakuja. Nimesikia baba mchungaji hapa akisema na watu kuanzia 100 mpaka 700. Ina maana kwamba waumini wetu wametoka katika kutokumwamini Mungu, wanamwamini binadamu, na wale binadamu wengi wanaoangalia wale ni vibaka na wezi. Sasa tusiposimama kama viongozi wa dini kukemea masuala ya lambalamba na kamchape, ukatili utaendelea, kwa sababu ukatili unaenda kwa mzazi. Mimi ni mchawi, si ndio? Na nimeshachapa watoto wangu wanasoma shule X, lakini walioshuhudia mimi nachapwa ni jamii ile ile inayokaa kwenye kijiji na mtaa, au wale wale wanaokaa nao kanisani au msikitini. Moja kwa moja wale watoto tunapoenda kule shuleni, watoto wangu wanatengwa kwamba nyinyi mnatoka katika jamii ya nini? Sijui tunaliona vizuri hili. Kwa hiyo ndio maana nimesema afande amenielekeza niligusie hili kwenu, kwa sababu viongozi wa dini mnaposema, hata mimi nisingekaa hapa kama sikulelewa na viongozi wa dini. Nimelelewa na nimekaa kwenye mafundisho, nikafundishwa, nikaelewa, na mimi ndio maana nasimama katika kuhakikisha kwamba leo tukemee masuala ya kamchape na lambalamba. Ndugu zangu, wale ni wahuni, wale ni wahuni na vibaka wanaoifanya wametoka kwenye uhalifu mwingine, wameurudisha kwenye uhalifu mwingine tena katika mkoa wetu wa Kigoma, kwamba tumetoka kuacha uhalifu wa kutumia silaha, uhalifu wa kuvunja, si ndio? Uhalifu wa kuteka magari, baada ya kuona kwamba jeshi la polisi limejizatiti vizuri kwamba barabara zetu sasa hivi zinapitika, lakini wananchi wetu wanafanya shughuli zao, wananchi wetu sasa hivi biashara zinakwenda, hatusikii zile bunduki, risasi. Kwa hiyo wameona sasa waje kwa njia nyingine ya kuweza kubadilisha wananchi wetu ubongo, kwamba fulani unayemwona na nyumba X imepigwa bati la msauzi, huyu ni mchawi. Fulani mwenye ng'ombe nyingi, basi hizi ng'ombe zake zinapatikana kwa hali ya nini? Jamani, tukemee. Naombeni viongozi wangu wa dini kwa nguvu zenu zote, kwa hekima Mwenyezi Mungu aliyowapa, tusimame. Hamwezi kulipwa leo, lakini mtalipwa baadaye. Nina imani tukiunganisha nguvu jeshi la polisi, tukiunganisha nguvu serikali, tukaunganisha nguvu katika viongozi wetu wa dini, hii kamchape na lambalamba katika mkoa wetu wa Kigoma itakuwa ni historia. Kama ilivyo uhalifu mwingine. Sasa hivi nazungumza na nashuhudia wenyewe. Mimi na muda mrefu kidogo katika mkoa wenu. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna matukio mengi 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 ya kutisha. Ukienda Kasulu, Kibondo, si ndio? Ehe, Kakonko, nenda Uvinza, barabara yetu hii, maeneo ya Nyachenda, nenda Mwali, ni maeneo ambayo sisi tunashuhudia, manake nimekaa huko na nimefanya kazi. Nenda Buhigwe, maeneo ya Miamba, Mgera, tumeona watu wakitumia nguvu zao kuja kuwanyang'anya wananchi wetu. Lakini tunaona sasa serikali ilisimama na jeshi la polisi ilisimama, sasa hivi tunalala na shughuli zingine zinakwenda. Na nyinyi viongozi wa dini ni mashahidi. Kwa hiyo hebu hii swala la mchawi lituguse sisi, mtu mmoja mmoja, kiongozi wa dini, waandishi wa habari, wakuu wa idara, tuone kwamba kuna mahali sasa tufike sasa tuwaone kwamba hawa wenzetu wanachokifanya sisi. Kwa sababu gani? Kama mimi ndiyo nakwenda kutoa kamchape, wananchi wanahitaji, Kuna uchawi utakaotolewa. Mimi ni mchungaji, wananchi wanasema sipaswi kwenda kutoa ibada pale, nitafanya ibada? Kwa hiyo lazima sasa tuingie kwa wananchi wetu kuwaeleza kwamba hawa watu waliokuja si watu wa kutusaidia. Turudini kwenye misikiti yetu, turudini kwenye imani zetu, tusali, Mwenyezi Mungu atatuongoza. Na haya mambo ndugu zanguni ni uhuni na ni udanganyifu. Sisi tunaelewana sasa, kuna viongozi wangu wa dini. Kwa hiyo hebu tusisite. Tumeona viongozi wetu wa dini baadhi walioathirika, nafikiri mnafahamu Rungwe Mpya na baadhi ya maeneo mengine, kwa msimamo wao walivyosimama kulitetea nini haki, kwamba hawa sio. Lakini sasa mimi nashukuru kwamba wananchi wa mkoa wa Kigoma baadhi ya maeneo wameanza kuwakataa. Sijui mnaona? Maana tunaona tunapofanya tathmini kuna mahali tunapata matokeo. Sasa tukipitia mashehe, viongozi wa dini, mkasimama na mkakemea, kila mtu akasimama kwa nafasi yake, mimi imani kabisa hamna, si ndio? Eh? Si ndio? Kwa hiyo nashukuru sana sana viongozi wangu wa dini kwa ushirikiano mnaotupa, especially hata wenzetu BAKWATA, wachungaji, tunapata wateja wengi kweli kweli. Nimesikia katika wenzetu upande wa wanaume, kwa nateta na mwenzangu hapa akasema, jamani, sisi wanaume pia tunafanyiwa ukatili, na ndio maana jeshi la polisi liliona ni vyema na sisi
Iko safi.
maafisa wa kiume tuwepo katika madawati haya. Lengo ni nini? Tunahamasisha wanaume.